Hautamini and will do the same for you. And the world will be tight for you on your side. I know you will not the same for you. And the world will not be on your side. Do you know whom I'm talking to? The most dangerous criminal ambayo DCI Fred ako naye hadi leo. Yule akikupata na kunyonga kunyonga, anakunyonga na anakumaliza. So unajua sio kila kitu pige ufanye na nguvu. Manake that guy was thinking that Fred atapiga yeye, atamfunga, atamkaa, atamuuma. Alikuwa vitu anakuwa anafikiria vitu kama hizo. Mimi kama ni nyinyi venye umepata yule criminal mwingine, huyu uweni mwache huko msituni. Hakuna haja ushike hao watu sijui mtembee mpeleke mahali. Ule jamaa mkimwacha, mimi nakwambia leo, that criminal mkimwacha, maana yake kumpeleka ndani lazima atatolewa. The moment ametolewa, uliona yule kitu ule jamaa alifanyia kitu. Ule jamaa rasa alikimbia. Ulimuona? Sasa mimi nasema leo without no contradiction. Huyu jamaa mkifanya makosa muache. That guy you should take him, shoot him and leave him. Shoot na mwache huku kwa msituni. Mtu hapa bado ataniuliza naongelelea nini? Naongelelea Senior Dave channel. Hizi maneno ziko pale kwa Senior Dave. Enda pale kwa YouTube channel yake muone na msubscribe. Msubscribe. Mambo ni magumu hii dunia. Nikiangalia nikikaa chini nikiona venye vitu zinafanyika, hata nashangaa, nakuwa nimechoka sana. Mimi narudia, maisha ya Dave itakuwa hatarini, even the lady. Mkithubutu, mimi venye umeshapata huyo msichana, venye umeshapata huyo mwanaume mwingine, huyu ako na Grace, huyu shoot and leave huku kwa forest. Mkifanya hivyo utakuwa mnisaidia jamii. Mtakuwa mnisaidia jamii. Na hii case mali inaelekea karibu inafika kwa OCS. Na the moment imefika kwa OCS, that's the end of OCS. Na I'm telling you today, one day, one time, huyu OCS atakuja kulilia Senior Dave. Atakuja kuomba msamaha. Na atakuja kusema Senior Dave amsaidie. Na itakuwa too late for Senior Dave to help him. So mimi nasema hivi, huyu gaidi atashangaa sana. Mmetumia criteria gani? Criteria gani mmetumia hadi mkapata huyu mwenzangu? Hapo ndio inaleta bifu na huyu msichana. Sasa kuweni makini sana na hii kazi yenye mnamfanya. Hakikisheni huyu jamaa yeye amebaki kwa forest akiwa maiti. Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia huyu msichana, msaidia Dave, hata Fred himself utakuwa umejisaidia. Otherwise, let's meet to the next episode for more analysis. Msiende mbali, hapa ndio Udaku Zone, Udaku Baseline, kila kitu ambayo inafanyika iko hapa yote. Bye bye and let's meet to the next episode.